Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bwana mtazamaji wa Sanga TV, ni wasaa mwingine tena kwa kuendelea kuzimulika zile taarifa zote ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Kubwa zaidi ni kwenda kuzimulika baadhi ya taarifa. Simba mchezo ujao ni dhidi ya Tabora United. Pressure imeendelea kuwa kubwa sana. Christina Mwagala, msemaji wa kike ambaye anafanya vizuri kwa hivi sasa, naweza nikasema hivyo, amekuwa na pressure kubwa sana ambayo ameanzisha hivi sasa kuhusiana na chama lake la Tabora United. Nipo na wakili hapa, kubwa zaidi, yeye ana nini cha kuzungumzia? Mambo yamekuwa mengi sana. Upo vizuri ndugu yangu?
Niko poa sana. Ya, niko poa sana.
Na mambo yanaenda.
Namuona mwadada anatafuta ugali, kwa hiyo kawaida Mwagala anajimwaga anatafuta ugali.
Christina anatafuta.
Kwa hiyo huwezi kumzuia. Huwezi kumzuia wala ni kitu bora ambacho anakifanya kuipromote mechi yake. Hii mechi si ya kwao Tabora. Kwao sio jambo geni. Ana promote watu waende kwa wingi, asiwe na wasiwasi tu kwa sababu anacheza dhidi ya Simba. Uwanja saa 4, saa 5, saa 6 utakuwa ushajaa, hamna hata pa kutema mate. Yeah.
Christina ana haki ya kuongea na chama lake la Tabora.
Ana haki ya kuongea, ana haki ya kuitangaza Tabora, lakini asimalize maneno. Asimalize maneno.
Kwani anamaliza maneno?
Anamaliza, sasa ataumbuka. Ataumbuka.
Au ama akamdomo kitamponza.
Alafu asiwe na wasiwasi hata akitaka kupanda basi letu ambalo litatupokea pale Tabora. Maana nisikia anasema kwamba anataka kupanda ndege moja na sisi.
Bado yupo mjini lakini.
Yupo mjini na ndege tutakaopanda sisi na yeye anapanda. Hata akitaka kama ana nguo zake tumwekee kwenye mabegi yetu.
Kiroho safi, na maana mmetoa ridhaa.
Ana maajabu. Sisi sio wale wengine. Sisi tunamnyosha kule kule kwake. Tunamnyosha, hakuna kitu ambacho tutahofia. Ila tunatoa tahadhari. Mpira sio vita.
Christina, pengine nguvu ya kuongea unaweza kusema kwamba anaipata baada ya kuichapa Young Africans pamoja na Azamu. Huenda ndo kitu ambacho kinampa nguvu sana.
Na ndio maana eti akasema amewafunga wanaume wa daa. Hao wanaume wa daa wawafunga wote hawamo. Sasa wanaume gani hawamo?
Yeye hawamo wapi?
Hawamo kimataifa. Sasa wamewafunga wanaume wa daa.
Si
Wanaume wa daa ni wamoja tu.
wakina nani?
Mnyama peke yake.
Young Africans sisi.
Wote hao ambao wamewafunga walikuwepo kwenye mashindano ya kimataifa na mpaka sasa hawamo. Sasa wewe unamfunga mtu haelewi mwelekeo wake, unakuja kutamba vipi? Christina anatamba kuwafunga Azam Yanga. Unatamba nini yani? Hii ni vitimu vidogo vidogo tu. Ifunge Simba utangazike. Na hawezi kupata hiyo nafasi.
Ya kumfunga Simba.
Amemfunga Yanga mjini hajaenda, amemfunga Azam mjini hajaenda. Sasa anatafuta kwenda mjini.
Wanasema Tabora mechi ya kwanza anacheza na mnyama, ilikuwa ni Tabora ambayo haijajipata.
Ndio.
Wanasema ilikuwa ni Tabora ambayo unga unga ambayo haikukamilisha vibali vya wachezaji wake. Ndio maana mkamnyoosha tatu.
Kwani Tabora huu msimu wake wa kwanza ligi kuu?
Hapana.
Lini amepata ushindi au sare? Sio Tabora, zipo timu nyingi tu. Hazijawahi kupata ushindi wala sare. Umeelewa? Pamoja na ujeuri wao wote wanaotuletea. Hata Dodoma Jiji kwenye rekodi zake. Hata yule Singida hajawahi kupata ushindi wala sare. Kwa hiyo sio Tabora tu. Huyu Christina ndio maana namwambia awe makini, asimalize maneno kwa sababu sisi kawaida yake hatuongei sana. Sisi ni daraja lingine, sio hao waliocheza nao. Akiumia mchezaji mmoja basi timu imekufa. Simba sio hivyo yani.
Young Africans anacheza na Tabora, ile mechi unaweza kusema kwamba ilikuwa
Sio walimkosa Baka. Sio wamemkosa Baka akala ngoma tatu.
si Baka peke yake, walikuwepo takriban wachezaji ambao Young Africans wanapoteza, unakosa takriban wachezaji wake wawili ama watatu.
Na nani? Sasa ukose wachezaji wawili watatu ndio upoteze ngoma tatu kwa mtoto mdogo ambaye hata maziwa hajatoka harufu. Yaani wewe wakose wachezaji watatu unapigwa kamba tatu kwa timu kama Tabora msimu wake wa pili kwenye ligi. Hey, kweli ni timu kubwa. Alafu useme kwamba kigezo Tabora alikuwa hajakamilisha usajili. Nani alimzuia kukamilisha? Kwani msimu wake wa kwanza au kutokamilisha usajili? Msimu uliopita skala 5 pale Azam hajakamilisha usajili.
Lakini kwa namna ambavyo naitazama Tabora, tunaweza kusema kwamba ukiachana na Tabora ambayo misimu imemalizika, hii ndio Tabora bora ambayo haijawahi kutokea kwa namna ambavyo umeifuatilia Tabora misimu ambayo imetamatika. Kwa upande wako wewe,
Tabora wako vizuri. Wako vizuri.
Umerudi tena huko?
Si umeniuliza swali linahusiana na Tabora? Wako vizuri kwenye madaraja yake. Sijui unanielewa kaka? Tabora wako vizuri ndio maana wakamuokota huyu mlevi mmoja.
Wakamuokota na yule muuza askrimu. Umeelewa? Sasa ndio niseme wako vizuri kwa hawa watu, ila kwa mimi huu ni mfupa ambao hauwezekani. Tabora wako vizuri kwa madaraja yake kama kina Yanga, kina Azam, kina Namungo, sijui unanielewa? Wako vizuri kwenye area hiyo, ila sio kwa huyu mtu wa kimataifa, sio kwa huyu mwana robo finali. Sijui unanielewa? Hili ni daraja lingine. Kwa hiyo ndio maana uponiuliza kwamba msimu uliopita na msimu huu, ya msimu huu wanagombania top 4 pale.
Of course unaona Tabora tofauti.
Kwa hiyo wamebadilika, wamejifunza. Msimu uliopita waligombea kushuka daraja, walicheza playoff. Msimu huu wako nafasi nzuri. Kwa hiyo naiona kabisa Tabora kweli imeimprove, lakini sio kigezo kusema kwamba iende ikawabishie Simba tunahitaji jambo letu. Ya, hakuna hicho kitu.
Umezungumzia Simba. Simba mpaka hivi sasa unaona akifikiria Young Africa kapoteza, Azam kapoteza, Tabora namna alivyo pale juu nafasi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kuna namna pressure pia Simba anatakiwa ama pressure ambayo mpaka hivi sasa anayo ama namna anavyoendelea mchezo huo anapaswa kuingiaje dhidi ya Tabora United ambayo imeshafunga vigogo viwili. Unaona kuna pressure yote hivi sasa Simba nayo kwa namna akiangalia Tabora ilivyo mpaka hivi sasa.
Yaani wanachokitafuta nakiona Tabora ni vitu ambavyo havifai.
Kwa nini?
Kwa sababu nyinyi mnapotuuliza Simba aingieje dhidi ya Tabora, yaani na Constantino sijui na nani Simba aingieje, na Zamaleki Simba aingieje, alafu mje mtuulize swali na Tabora Simba aingieje.
Yaani kwa namna
Yaani manake Fadlu akae aumize ubongo wake, aache usingizi, aifikirie Tabora kwa 90%. Wategemea Tabora inaenda kufa kifo gani? Unajua, acheni masiala. Fadlu huwa ana roho mbaya sana mnapomlazimisha kufanya roho mbaya. Umeelewa eh? Kwa hivyo tunapoenda kusema kwamba Simba aingieje, tayari kwamba Tabora imeonekana ni jeuri.
imeshindikana.
Sijui umeona kilichofanyika Taifa pale. Eh? Kwamba tayari huyu mtu ameonekana ni jeuri, tunaitafuta nafasi moja, yeye anataka sare, mi nataka ushindi ili tukaongoze kundi. Alipata sare.
Of course hapo.
Hivi wewe unavyoniambia kwamba nimpangie yani mazingira kuanzia mimi shabiki nipambane. Maanake unapouliza Simba anaingiaje, mimi sasa naanzia mimi huku chini.
Kwa namna ambavyo nakuuliza hivyo kwa sababu pressure Fadlu akiangalia namna Tabora ilivyo mpaka hivi sasa na ameshinda mechi hizi kubwa mbili. Of course kama yeye pia kuna tahadhari ambayo anatakiwa aichukue kuingia kwenye mchezo huo, ndio maana yangu ambayo anamaanisha.
Maana yako hata wale Kilimanjaro lazima kulikuwa na tahadhari, kocha amezichukua. Hata wale Kilimanjaro wale.
Fadlu Davids alichukua tahadhari mbele ya Kilimanjaro.
Fadlu alichukua tahadhari kwa Kilimanjaro. Ya, alichukua, ndio maana akamchukua Valentino Mashaka akamweka pale mbele, akasema wewe unajua kufunga. Na kweli sekunde ya 20 Valentino anaweka kamba. Umeelewa? Kwa maana yake tunahitaji goli la mapema watoto wasituzoee. Sijui umenielewa? Ikaisha hiyo. Unapokuja kwamba tuangalie Tabora kwa umakini.
Kwa umakini, tahadhari.
Hii timu iko ligi kuu na kwenye timu tano za juu yupo. Umakini ushachukuliwa kuanzia kwa viongozi wangu mpaka benchi la ufundi. Kilichobakia tu ni kwenda kukamilisha kwamba Jumapili Tabora pointi 3 muhimu, hakuna namna, lazima afe, tunarudi na asali, hakuna namna.
Christina Mwagala ameibuka na kusema kwamba Simba waje na tahadhari, maana kikosi chao ni cha bilioni 2.5. Kweli kikosi cha Tabora United kina thamani ya bilioni 2.5. Namna yupo Yacouba Songne, Makambo, Offen Chikola na wachezaji wengi sana. Ni kweli wana thamani ya bilioni 2.5.
Sitaki kumsemea, ndio maana nimekwambia Mwagala anataka kwenda mjini kupitia mechi ya Simba na Tabora.
Yaani kwenda mjini kivipi?
Basi anahitaji kujiuza, anahitaji kujiuza, na ndio maana platform hii leo wameulizwa swali, vipi ukipata nafasi Simba au Uto
Yeye akasema Tabora inamtosha.
Tabora?
Inamtosha.
Wewe unaamini wakati kabla hajajibu hivyo, baada ya kubanwa sana, akasema kwamba mimi nipo hapa, kabla ya hapa nilikuwa wapi?
Kwa namna alivyojibu yeye. KMC.
Wewe una lile tu kwa mimi wakili msomi, manake nipo hapa, naweza nikatoka hapa nikaenda huko unakoniuliza. Ndio alichomaanisha tu. Mimi nipo Tabora. Kabla ya Tabora nilikuwa wapi? Akajibu KMC. Mwandishi hakutakiwa tena kuendelea kuuliza swali lile, je, utakubali? Yaani yule anasubiri tu agongewe mlango akale vizuri. Na amethibitisha kusema tatizo la Simba hupati shida kuisemea. Yaani ukiamka tu ukisema hey, kesho uwanjani mashabiki wamejaa, maana yake kwamba anaendelea kutamani.
Kwamba leo kesho kuwa msemaji wa timu kubwa barani Afrika, na timu kubwa barani Afrika kutokea Tanzania ni moja tu, ni Simba. Umeelewa? Je, ana uwezo wa kuisemea Simba? Unajua usichukulie poa.
Ni kweli Christina aliongea maneno mengi sana na akasema kwamba hata aliulizwa swali kuhusiana pia na Ali Shabani Kamwe, kuhusiana pia na yeye mwenyewe akasema kwamba yeye hana cha kuiga ama hana cha kuiga kutokana na wasemaji wa Ali Shabani Kamwe pamoja pia na Ahmed Ally. Ni kweli Christina alikuwa sahihi?
Yuko sahihi. Yuko sahihi. Hata mimi hapa ukiniuliza saizi sinafanya interview na wewe. Unamkubali shabiki gani ambaye anafanya interview kuliko mwingine? Nitakwambia wakili msomi. Lazima nijikubali mimi mwenyewe kwanza. Kama sijikubali mimi manake nini? Ukiniuliza baada ya wewe nitakutajia mbadala. Lakini mwenyewe kwenye ukweli wangu naweza nikawa najua fulani ananizidi. We, hakuna nondo zaidi ya Ahmed Ally hapa Tanzania kwa wasemaji. Yaani hivyo vitu viko wazi.
Wanasema mwenyekiti wa wasemaji
Semaji la kafu.
huyu, wanasema kwamba mwenyekiti wa wasemaji wa Yanga
Unakuwaje mwenyekiti afu ushavuliwa vyeo na haumo? Mwenyekiti wa wasemaji unasemea nini zaidi ya kwenda kupiga picha nchi za watu?
ameenda Morocco mwaliko, kwamba amealikwa.
Sasa wewe ukienda kwa mwaliko afu huna shughuli ya kufanya, si upo tu kama walikuwa wengine?
Kwa ina maana kule hakuwa na shughuli ya kufanya,
Ana shughuli, wewe unavyomuona yule ana shughuli gani kule? Ameenda kufanya shughuli gani? Maana yake hana kazi, yupo mapumziko. Sasa anatafuta tu kwenda labda kutembelea nchi za watu na yeye kipaspoti chake kionekana kwamba kimezurura.
ni kweli ya kupata mwaliko.
Mwaliko hapa tena nani? Kabebwa tu na babake mdogo engineer, kaenda tu. Apewe na mwaliko na nani? Kafu anamjua yule Ally Kamwe. Kafu anamjua Ally Kamwe. Yaani waache kumjua Ahmed Ally ambaye yuko hatua makundi, wamjue Ally Kamwe.
Kafu hawamjui Ally Kamwe.
Mkutano umefanyika Arusha tu na hajaenda. Mkutano. Sio unaelewa eh?
Nakuelewa?
Kati ya wahudhuriaji kwenye ule mkutano, Ahmed Ally ndani. Yeye alionekana Arusha. Sasa kama Arusha tu umeshindwa kuonekana, utasema uonekane sijui wapi, utaonekana vipi hapa?
Mashabiki wa Young Africans wanasema kwamba Kafu anamsogeza sogeza Ally Kamwe kumpa usemaji wa Kafu.
Usemaji?
Wa Kafu.
Wewe unategemea mashabiki wa Yanga sasa hivi watafanyaje? Wana hali mbaya kuliko hata mgonjwa.
Mashabiki wa Young Africans
Wana hali mbaya kuliko hata mgonjwa mahututi. Mashabiki wa Yanga kwenye swala la mpira, mashabiki wa Yanga sasa hivi wana hali mbaya kuliko hata mgonjwa wa ICU, kwa sababu atakuwa mgonjwa wa ICU ujue kapunzika tu, hagubuziwi. Mtu akiingia anamgeuza hivi, sijui unaelewa. Haya mashabiki wa Yanga si kila tukipita tuna bakola, hamo nyinyi hamna lolote. Wewe unategemea shabiki wa Yanga atakuwa sawa kipindi hiki? Joto kali Dar es Salaam, timu yake haimo kimataifa, imemsajili Chama, Chama alisema anataka kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Wameshakosa vyote. Ana Aziz Ki, Pacome Chama, Baleke shamuacha, saizi Singeli yupo. Wewe unategemea shabiki wa Yanga atakuwa na raha gani? Na engineer ashawaaminisha pale kwamba malengo yetu tufike robo finali. Unajua robo finali nyepesi nyepesi eh? Robo finali unajua anaenda kila mtu eh? Unataka goli moja kwenye uwanja wa nyumbani kwako.
wanasema kwamba nyie mpo shirikisho, Young Africans walishacheza fainali kombe la shirikisho. Kwa hiyo wanasema mkitaka kuwapiku ni kulileta kombe hapa Tanzania ndio mvunje historia ya Young Africans kwa hii miaka ya karibuni hapa.
Kwani wewe mwandishi, kwa utafiti wako, timu ya kwanza Tanzania kucheza hatua ya fainali kwenye mashindano ya CAF ni timu gani?
Kwa mujibu wa historia ni Simba kwa mwaka 1993 na tatu.
Achana na historia. 90
Wao wamesema kwenye hivi vizazi vya karibuni.
vizazi?
Vya karibuni.
Maana yake nini? Unaposema Al Ahly ni bingwa mara nyingi Afrika, tuutoe ubingwa wake. Hivi saa hizi tunaposema Yanga ni bingwa mara 31, si timu zilikuwa zinacheza 4 kwenye ligi kuu? Kwa hiyo tutoe wakati huo anachukua ubingwa. Tutoe. Kama historia hazitaki, tutoe ubingwa wake wakati anachukua. Timu za ligi kuu ziko 6, timu za ligi kuu ziko 4.
Kuna timu zilikuwa zinacheza 4.
Ligi kuu ilikuwa anachezwa timu 4, anachukua ubingwa.
Young Africans kipindi hiko anacheza
Umeelewa? Sasa kama hataki, Yanga atakuwa amechukua mara chache kuliko hata timu nyingine yoyote.
Kama hawataki Young Africans.
Kwa sababu mimi nimechukua mara 4 juzi tu, yeye mara 3. Nani zaidi? Kwa sababu tutoe hizo historia sasa. Tuzitoe. Kama yeye hataki mwaka 93 anapaona mbali kama watoto wa 2000. Kama yeye pia ni mtoto wa 2000, tutoe 93 kwamba Simba hajacheza fainali, tutoe na kuanzia hapo 93 tuondoe ubingwa wa Yanga sasa. Si ndio eh? Aliochukua ligi kuu. Tuondoe mambo ya 93. Sijui umeelewa? Sasa tupate jibu kwamba nani mkubwa ndani ya soka la Tanzania kuanzia 94 kuja mpaka 2025. Nani mkubwa ndani ya soka la Tanzania. Si wataki historia? Historia zipo tu.
Wanasema mwaka 1993 wao haujui. Young Africans alifika fainali mwaka juzi tu ambao umepita.
Si hujui huo mimi wakili msomi.
Zidi.
Huo mwaka Yanga amefika finali na mimi nifanye kusudi tu, si hujui.
Hujui Yanga mwaka mbele ya Nasreddine Nabi ya Nabi kombe la shirikisho.
Mbele ndio ni nani? Nabi ndio alikuwa nani?
Umjui Nabi?
Alikuwa mwamuzi. Simjui, si miaka ya zamani tunaiacha sasa. Kwa hiyo kama mwaka juzi wa majuzi tuache. Tuongeleza sasa hivi Yanga yuko mashindano gani ya kafu?
Young Africans
Kuruti tu, sema kuruti hana jambo.
alicheza klabu bingwa barani wakati uliopita.
Alicheza? Alicheza klabu tayari ashazikwa huyo. Kwa hiyo saa hizi mimi wakati msimu unaenda kuanza niliwaambia Simba acheza shirikisho. Na haya ndio mashindano makubwa kwa Tanzania kuliko mashindano yoyote ambayo timu zake zinashiriki hapa, mashindano ya kimataifa.
Shirikisho ndio mashindano,
Makubwa kwa mashindano gani?
klabu bingwa pia inaendelea, lakini
Kwa timu gani? Kuna timu ya Tanzania inacheza klabu bingwa?
tunazungumzia Tanzania.
Kuna timu inacheza?
Tanzania wote walitolewa.
Wote wametolewa. Walikuwa nani na nani hao?
Azam FC na
Ndio hao Tabora ambao wamewakunyuga. Sijui unanielewa eh? Ndio maana wametolewa. Azam katolewa na Ndezi tu kutoka Rwanda. Sijui unanielewa eh? Huyu naye Uto naye kashindwa kupata hata goli moja hapa. Hapa hapa nyumbani kwake, maji ya kunywa yake. Na hawa udhaifu wao utaendelea kwa sababu wanajeuri, hawataki kujifunza.
Young Africans wanajeuri.
Hataki kujifunza.
Wajifunze kwa nani?
Wajifunze kuseti standard kwa Simba. Simba ameseti standard ya robo finali. Simba ana robo finali 6. Wewe umecheza kifinali chako cha bahati ndululu. Umefika kirobo finali chako cha bahati ndululu. Leo hii unataka kumletea jeuri Simba. Unaitoa wapi?
Wanasema mafanikio si kufika tu robo finali bali kufanya vizuri kimataifa, yani kuvuka kwenda nusu finali, finali na hatimaye kulileta kombe Tanzania, ila robo finali si mafanikio.
Vyote hivyo mimi nishafanya. Nusu finali nishacheza klabu bingwa, hakuna klabu yoyote iliyocheza. Na robo na hii kombe la shirikisho finali mimi nimeshacheza. Uzuri umetaja wewe mwenyewe mwaka 93. Ulisema zilipendwa na ndio maana zinapendwa nyimbo za zamani kuliko sasa hivi. Sijui umenielewa eh? Kwa sababu kama yeye walimkunyuga hapa mbili, hata mimi walinikunyuga mbili kwenye finali. Kwa hiyo wote kwenye finali za kombe la kafu tumefungwa mbili.
Young Africans alishinda kule, lakini
Alafu akaenda wapi? Si akaishia kuvaa kamba kama nilivyovaa mimi?
medali, wanasema medali mashabiki
Ndio kamba hizo. Medali unazipa urembo. Kamba zile wamevaa kama tulivyovaa sisi kamba, wanavyoziita kamba mwaka 93. Na zimeandikwa kafu. Sawa. Na yeye naye zile kamba zake zimeandikwa kafu.
medali za Simba ziliandikwa CAF za mwaka 1993.
Ndugu yangu. Kwa nini kudanganye? Medali zimeandikwa ndiyo kafu. Kwa nini kudanganye? Kila kafu, mashindano ya kafu mwaka 93. Kwa nini nikudanganye?
Wanasema kuitwa CAF, kuna jina lilikuwa linaitwa
Kama unavyoona saizi, kwani mdhamini wa saizi mashindano ya kafu ni nani? Mdhamini wa mashindano ya kafu ni nani saizi? Toto eh? Na kipindi hicho alikuwa Abiola. Kwa hiyo sio vitu vya ajabu, sijui umenielewa eh? Ni vitu tu ambavyo vipo, ni vitu tu ambavyo vya mabadiliko ambavyo vinafanyika. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo kuna kitu nakutafutia hapa, kikishakuwa tayari nikuonyeshe kwamba iliandikwa kafu au iliandikwa Abiola.
ile ilikuwa ni Abiola ile mwaka 1900,
Ilikuwa Abiola mdhamini. Kama unavyoona saizi Total Energy mdhamini, na Abiola ni mdhamini. Kwa mdhamini zambi. Mbona tunatamba na Kagame Cup? Kagame Cup ni nini kwani? Kagame Cup. Si mdhamini alikuwa rais wa Rwanda. Sasa kama amekuwa rais wa Rwanda kuna dhambi gani? Jamani. Unajua kuna vitu vya kubishana. Hiki ni nini hiki? Hem, soma kwanza.
waonyesha watazamaji
Labda Ni nini hichi?
ni mwaka 1993 CAF
Kafu mwaka 1900.
Cup 93.
Sasa unachokitaka wewe, huyu ni nani?
Waonyeshe kwa
Ni nani huyu? Hii ni fainali. Watoto 2000 ni fainali.
lakini wanasema medali hizi na zile ni tofauti.
Tofauti nini? Soma, soma, soma. Tofauti nini? Mnahitaji nini tufanye? Si tushafanya, nyinyi mnarudia tu. Yaani hakuna geni kwetu sisi. Tumeshafanya, mnarudia. Mimi ndo maana napendaga kutunza kumbukumbu. Kama mtu hataki, hizi zilikuwa ni tiketi. Hii ni tiketi ya kuingilia uwanjani. CAF Cup Final. Sijui unanielewa eh? Africa Cup.
Sijui tunaelewana? Kwa kuna kitu ambacho nimebakisha hapa. Imeandikwa CAF, imeandikwa Abiola.
CAF.
CAF Cup eh? Kwa hiyo kipindi hicho ndio ilikuwa inaitwa hivyo.
Ila hivi sasa
Umeelewa eh? Hivi sasa ni Confederation Cup. Ni urembo tu unaongezeka ongezeka.
bana, sawa, tumepiga story nyingi sana kwa upande huo. Young Africans anashuka dimbani na yeye. Ataanza Young Africans afu atafuata Wekundu wa Msimbazi Simba. Young Africans ni zidi ya Kagera. Lakini kama Young Africans atafanikiwa kushinda basi atapaa hadi kileleni. Unazidi kuongeza mchezo wa Simba na Tabora ugumu. Kama Young Africans atashinda,
Mwache akae kileleni. Ukiona Yanga kakaa kileleni ujue Simba hajacheza.
ukiona Young Africans kaka
Kakaa juu ujue Simba hajacheza bado. Akicheza Yanga atarudi mkiani, Simba atakuwa pale. Kwa hiyo wala sisi mwaka huu hatuna swala sijui la kuongeza pressure. Sawa? Hatuna swala la kupunguza pressure. Yaani sisi tuko nomo kila mechi. Tuko timamu kuanzia mashabiki, viongozi mpaka benchi la ufundi. Ndio maana ya ubaya ubwela.
leo na nafasi ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar, Kagera ambaye alimsumbua sana Young Africans kule. Young Africans yupo KMC Stadium.
Sasa si lazima wazibe mashimo bwana. Sasa unajua mpira wetu.
Kwamba
Yanga ni hiyo kuziba mashimo, kashatoka kafu akidungwa hiyo mechi unafikiri hawa si wataandamana barabarani hawa? Mipango lazima watafanya fanya tu hapo, mwisho wa siku washinde. Kagera watacheka cheka tu uwanjani.
uamini quality ya Young Africans.
Quality gani?
Ya Young Africans.
Quality inaonyeshwa huko kwa wanaume. Kama umeshindwa kuonyeshwa kwa wanaume, quality gani tutakuja kuonyesha hapa tukuelewe?
Yani quality ya uwanjani Young Africans kuiadhibu.
Ana quality gani? Ana quality gani? Kama umewashindwa wale walevi tu hapa, una quality gani wewe? Yaani leo mimi yoyote yule atakayetoka aniambie Yanga ina quality uwanjani, nitamkataa 100%.
Young Africans haina quality.
Haina.
Kwamba inacheza
Zidi ya nani? Quality tunaonyesha zidi ya nani?
Kagera Sugar.
Sasa hiyo quality Kagera Sugar nao kumuonyesha quality, yuko nafasi gani? Huyo Kagera Sugar unaomuonyesha quality yuko nafasi gani kwenye ligi?
Kwamba
Mbovu tu.
Ramovic kuongea ligi yetu ni dhaifu, unaungana naye.
Zidi ya Yanga ni dhaifu. Kwa nini siungane naye? Kwani kawaambia kina nani? Kawaambia kina viongozi acheni kubeba beba huu tumbo utabaki hapa hapa Tanzania. Yeye Saidi kawaambia hawa. Sijui unanielewa? Saidi amewaambia kabisa. Nyie huyu mtoto wenu mnamlemaza. Dakika 20 goli 4. Akamfunge Mwarabu dakika 20 goli
Kwamba ni uongozi ambao
4. Kama umezoea kuibia matokeo, maana yake wewe hautokuwa na ufaulu mzuri ukiachwa chumba cha mtihani peke yako. Sijui umenielewa? Wewe si umezoea hivi?
kuchungulia.
Sasa leo umeambiwa haya bwana mtihani ndio huu uliokuwa unafanya siku ile, rudia chumba cha mtihani iko na uko peke yako, hakuna wa kukubusa. Lazima ufeli. Sasa kama umemzoea kumuona katikati Kayoko, sijui umeelewa? Beki sijui wakili msomi, umeelewa? Nampenyezea sijui namna gani maneno au Kayoko atanisaidia maisha yaendelee. Umekutana na mwamba sasa, haya bwana hilo hapo hangaika nalo. Si ndio yale tunaona wanafeli hapa?
Unaiamini mechi ya Young Africans na Kagera itachezwa nje ya uwanja?
Ichezwe nje, ichezwe ndani. Ukisema Kagera dhidi ya Yanga, Yanga anapata matokeo kwa namna yoyote. Sawa? Yatokee tu maajabu.
Ndio tunazungumzia quality, lazima Young Africans
Hana quality, atapata matokeo ya aina yote, hana quality.
aina yote unamaanisha kwenye engo gani?
Si dakika 20 goli 4 baba. Hana quality. Ni janja janja tu. Nikwambie kitu. Quality ukiona inaamua, angalia namna ambavyo anacheza Jean Charles Ahoua. Sawa? Angalia namna ambavyo anacheza Ateba. Sawa? Angalia namna ambavyo anacheza Zimbwe. Angalia ambavyo anacheza nani Kapombe. Sawa eh? Ndio maana tunasema Simba wana quality. Mechi ina upinzani, ina bato. Umeelewa? Sasa wewe kama unaacha tu watu hivi, wewe uniambie mimi kwa mfano nimecheza na wale nani wale sijui Kilimanjaro Wonders. Hivi wale mimi niseme kwamba mimi nina quality kwa Kilimanjaro Wonders? Si itakuwa nachekesha. Wale tumewafunga tu kwa sababu lazima tuwafunge. Hawana uwezo wa kubato na sisi.
Mmetuma ofa, mnamtaka Max Nzengeli.
Tunamtaka?
Max Nzengeli
Sasa kama mchezaji kakataa kusaini kwao, sijui umeelewa. Ngoja kwanza nimalize kidogo. Simba iliwafunga wale watoto kwa sababu wale watoto ni wadhaifu, hawajiwezi, bado wadogo, imeonekana kabisa Simba imewazidi. Unajua Mashaka anakabana na nani na Fondo Malo. Sawa eh?
anakabana na Ibra Baka.
Mazoezini huko.
Fondo Malon mazoezini.
Unazungumzia mazoezi.
Sasa ukija kumwekea bato na bwana mdogo, lazima Mashaka atakuwa anapiga magoli ya video. Lakini kwenye swala lako hili ambalo unasema sijui.